Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo habari zetu awamu hii. Naam, hatimaye mrengo wa Azimio la Umoja umeweza kutoa onyo kali kwa muungano wa Azimio wa Kenya Kwanza kuhusiana na mazungumzo ambayo yanatarajiwa kuendelea baina ya Azimio na Kenya Kwanza. Kulingana na viongozi wa Azimio la Umoja ambao wameweza kuzungumza hii leo kupitia kwa kamati ama baraza la kamati hiyo chini ya uongozi wake Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka, wamesema kwamba mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja yatachukua takriban muda wa mwezi mmoja. Kulingana na viongozi wa Azimio la Umoja, wanasema kwamba mazungumzo hayo yatakuwa ni mazungumzo ambayo yatakuwa yanachukua muda wa mwezi mmoja ama siku 30, na wakiweka wazi kwamba si eti kwamba nia yao ama lengo lao ni kutaka kuweza kugawana serikali na Kenya Kwanza. Azimio kupitia kwa yule ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya, Eugene Wamalwa, vile vile na viongozi wengine wa Azimio la Umoja wameweka wazi kwamba lengo lao ni kuweza kupigania maslahi ya mwananchi wa kawaida kwenye mazungumzo hayo. Hata hivyo, Azimio wamesema kwamba endapo Kenya Kwanza hawataonyesha nia ya kuweza kufanya mazungumzo hayo, basi wataweza kubadilisha mkondo wao. Kulingana na Azimio la Umoja ambao wameweza kuzungumza hii leo, wamefunguka na kuweka wazi kwamba lengo lao si eti kwamba wanataka waweze kugawanya serikali ama kuweza kupewa serikali ya nusu mkate na Kenya Kwanza, bali lengo lao ni kuweza kupigania maslahi ya Mkenya wa kawaida. Ikumbuke kwamba baadhi ya malalamisho ambayo Azimio anataka yaweze kuangaziwa ni pamoja na kufunguliwa sava za IEBC na pia kuweza kuwarejesha wale makamishna wanne wa IEBC, ukipenda Cherera 4, na pia kuweza kupunguza gharama ya bidhaa hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ya muungano wa Azimio la Umoja. Naomba uweze kunipatia maoni yako pale chini. Tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.